Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kule, baada ya wimbo wake kuendelea kufanya maajabu makubwa sana sana sana. Tunakumbuka tukiachana na hiyo ngoma ya Ex Wangu Remix, juzi pia aliweza kutoa ngoma ambayo ameshirikishwa na msanii ambaye anaitwa Daddy Face. Ngoma hiyo ni ngoma moja makini sana kiu nimesikiliza, inaitwa Nimepatwa. Ni ngoma nzuri. Hamisa anaendelea kuonyesha ana improve kila siku kicha, anakuwa tofauti, anabadilika kulingana na ngoma. Hiyo ngoma of course na yenyewe inafanya vizuri kwa sasa. Iko kule YouTube wameshaipandisha, ina kama siku 3 hivi leo. Una Daddy Face pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa tukiachana na hiyo ngoma ambayo imetoka hiyo mpya leo bana, good news kwa mashabiki wa Hamisa pamoja na Hamisa Mobetto, na ameamua kushare na mashabiki zake akifurahia sana kwa kitu ambacho mashabiki imeonyesha upendo mkubwa sana kwake, mashabiki ambao wameendelea kumthamini na sasa hivi anazidi kuonekana ni msanii mkubwa, kwa sababu hata hii kitu ambacho amekipata kwa wasanii wakubwa ni vigumu sana. Kuna wasanii wakubwa kwa muda kama huu toka ngoma imetoka sasa hivi almost 2 weeks, ina kama wiki 2. Kwa hiyo kuna wasanii ambao wana majina kabisa hawajawahi kufikisha hiyo hatua, kufika hiyo hatua ambayo yeye kaifikia huyu mwanadada Hamisa Mobetto. Kupitia ukurasa wa Instagram yeye Hamisa Mobetto amekuja kuposti ile ngoma yake kwa sasa imeweza kufikisha views milioni 2 ndani ya wiki 2. Maana kila wiki moja anapata 1 million. Na tukumbuke ngoma yake ambayo ilikuwa imetazamwa sana ilikuwa na views milioni 1.7 ambayo nilisema akiwa ameshirikisha Whozu, na ngoma hiyo ndio ilikuwa na views wengi. Lakini hapa na si ile yenyewe ina kama almost ni mwaka mmoja na sehemu yake mwaka wa pili, lakini hapa sasa hivi 2 weeks ina milioni 2. Kwa hiyo Hamisa hiki kitu kwake kimekuwa ni kitu ambacho kimeweza kumshangaza, akaona kwamba kumbe ninapendwa, alafu ninahitajika kufanya mziki mzuri kuweza kuwafurahisha mashabiki zangu. Kama ameweza kunisupport na kufikisha views wote hawa, basi nina haja ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram yake akaposti, anakuja kusema kwamba jamani, jamani, aina gani ya upendo huu jamani mnaonionyesha mimi? Aina gani ya upendo huu mnaonionyesha? Akasema kwamba asanteni sana jamani, akaweka emoji ya kukodoa, analia, akaweka love na kuwashukuru. Akasema kwamba tumefanikiwa kuwa na views 2 million YouTube ndani ya wiki 2 tu, bila kusahau trending bado ni namba 2 pia. Kwangu hii kitu ni kikubwa sana. Asanteni kwa kunisapoti mimi pamoja na Senator Kilaka. Hashtag Singeli to the world, hashtag Xwangu remix, link on my bio. Alafu akasema akatag pale Mobetto Music. Kwa hiyo unaona ni mafanikio ambayo kuweza kuyapata kwenye mziki toka ameanza mziki wake, hajawahi kuwa namba 2 on trending, namba 2 on trending ndani ya wiki 2, halafu kupata views milioni 2 ndani ya wiki 2. Hicho kitu kwake hakijawahi kutokea. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza kabisa, that's why naye pia ameweza kuwashukuru na anaweka emoji za kulia, anasema kwamba ni upendo mkubwa sana ambao umeamua kunishow mashabiki zangu, na anawaahidi sasa hivi hatopumua, hatopumzika, ataendelea kufanya kazi, atajituma kuhakikisha mambo yanakaa sawa sawia. Baada ya kusema hivyo, anaona watu wanakuja kucomment, tunakuja kumpongeza, kuna watu wanamsifia, kuna watu wanakatisha tamaa, hujui kuimba wewe nini, fanya kazi zingine. Wanasema kwamba umeua sana huyu mdada kiukweli, wanasema kwamba millions, 2 millions kweli. Watu kumbe hii ngoma ielewa. Wanasema kwamba hongera sana Mobetto, tunakupenda sana, sisi timu yako tuko nyuma. Wanasema kwamba hongera kwa hiyo rekodi uliyoweka dada. Wanasema kwamba timu Misa mambo ni moto. Wanasema kwamba mimi namiliki biashara yangu, biashara okay, matangazo. Wanasema kwamba dada Misa nakupenda sana, hongera pia kwa hatua hilo uliofikia. Wanasema kwamba wewe mambo ni moto sana. Wanasema kwamba hongera sana, Mungu akuzidishie, mambo ni moto. Hakika ukifanya kazi kwa bidii inalipa. Usikate tamaa, usikatishwe tamaa na maneno ya watu, pambana kwa nguvu zako zote, naamini kabisa utafikia unapotaka kuwa. Wanasema kwamba karibu ujipatie matangazo haya. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto, hii ngoma ni kubwa sana vioni, ni kama wimbo wa taifa. Sehemu za starehe usiseme. So hadi tarehe 10 viewers watakuwa 4 millions. Kwa maana tarehe 10 Ya mwezi wa, anamaanisha ya mwezi wa nane itakuwa na 4 millions. Tuseme inshallah inawezekana, yote yanawezekana. Wanasema kwamba Mobetto, ongera sana. Wanasema kwamba kivutio cha utalii sio. Wanasema kwamba ndio uanze kuimba singeli mada, maana inaonekana ndio muziki wameuelewa watu. Kwa hiyo usibadilishe ukaanza kuimba mahazi mengine, kwamba ukiona kitu fulani kimetembea basi inatakiwa utembee na hicho hicho, aina hiyo ya niche utumie hiyo hiyo aina. Kama ni mziki aina fulani, basi tembea nayo hiyo hiyo, usibadilishe, kwa sababu mashabiki huenda watakuwa wameelewa style ya uimbaji wa singeli ya Hamisa Mobetto. Kwa ndio maana wanaambia kwamba usibadilishe. Unasema kwamba samahani balozi wa kodi, unajua ulichokiandika hapo, yani 2 million mwaka huu tumepigwa sana. 2 millions mwaka huu tumepigwa sana. Kwani amekosea nini? Wanasema kwamba na hapo huna rekodi, na hapo huna record label. Je, ungekuwa na record label ungekuwa umeshapiga zaidi ya hizo. Wanasema kwamba well done, hongera sana. Wanasema kwamba tunakupenda sana, ndiyo maana mapenzi, ndio maana ya mapenzi. You are fan from Kenya, ni mimi Zaituni kutoka Kenya. Mashabiki zako naambia tunakupenda sana, hiyo ndio maana ya mashabiki. Wanasema kwamba silicone breast pump, suluhisho la mama. Okay. Wanasema kwamba juhudi, upendo, mnatoa mtu sehemu moja kwenda nyingine kipenzi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto, usikilize ya walimwengu, fanya kazi mama, inshallah Allah atakujali ya ufike unapopataka, amin. Wanasema kwamba tunakupenda sana. Wanasema kwamba hii nyimbo ni nzuri sana, tunaipenda. Ukaongeza ungeongeza nyingine sasa, turn up Mobetto, mashabiki zako hawataki tupoe. Wanasema you deserve it, hongera. Wanasema kwamba asante Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba tunakupenda mama, don't worry, tutakusupport mwanzo mwisho. Wanasema kwamba original smartphone tunauza, asante, tunakuja. Wanasema kwamba pata kitu roho imerizia. Wanasema kwamba tunakupenda mama Hamisa Mobetto, uko vizuri. Wanasema kwamba girl I got made love for you. Wanasema kwamba singeli is the things for you hun, basi imba muziki huo. Wanasema kwamba next time collab na mimi, hongera kwako Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba electronics vyombo vya bei, okay, matangazo. Wanasema kwamba kwa huduma ya okay, jamani, huduma ya nini? Wanasema kwamba hongera sana Hamisa Mobetto, malkia wa viwango. Wanasema kwamba nice one baby, tunakupenda sana na kila laheri kwenye muziki wako. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo sisi nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii, basi fanya kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati.